Helwa, Laylatul Hilwa, Hilwa, Laylatul Hilwa, Hubbul Mustafa Habibi.
ليلتنا الحلوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Babdeo Miladu, ikiwa ni asubuhi njema, asubuhi nzuri kabisa. Yote hii ni katika kuelekea katika sikukuu Idi kubwa kabisa, sikukuu ya Idul Fitri, hii kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa nyuma yangu hili ni duka la Kanzu Land, ambapo hawa ni moja wa wadau wakubwa kabisa ambao wanauza tiketi za Nasaha Crew. Kipi ambacho wamejiandaa kwa mwaka huu 1443 mwaka wa Kiislamu, lakini pia ikiwa ni tarehe nzuri kabisa kwa mwaka 2022 mwaka wa miladi ambao tumezoea kusema nani. Mimi ni Sheikh Mungia kupitia Babdeo Miladu Online TV. Twende hatua kwa hatua. Mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, nikiwa sasa naingia hapa dukani, nirejee kuambia tu hapa ni Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, ambapo duka hili la Kanzu Land, moja wa wakala wakuu ambao wanauza tiketi za Nasaha Crew. Nimefika hapa kujua uendaji wa tiketi ukoje, lakini yote hii ni toka kwa sio kwake mwaka 2018 na sasa ni miaka mitano hii inakwenda tukiwa bado tupo katika mkakati huo kuhakikisha kwamba usiku maalum, usiku wa kaswaida ukiandaliwa na Nasaha Crew unafanyika vyema na unakuwa katika mambo yaliyo mema zaidi. Labda Sheikh, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumefika hapa na naona una tiketi zetu hapa za Nasaha Crew. Labda uniambie kwanza ununuzi wa tiketi ukoje kwa watu ambao wanafika hapa?
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Nasaha Crew kutuamini kama sisi moja ya mawakala wao. Tunashukuru Mungu, tangu zianze kuuzwa uitikio umekuwa mkubwa sana. Hususan kwa kipindi hichi cha Ramadhani, watu wanakuja kujipatia tiketi zao mapema ili inapofika muda wasije wakakosa. Na tiketi zetu zipo kama mnavyoziona, kuna hizi za 10,000 Royal na kuna regular shilingi 5,000. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Yeyote ambaye anahitaji basi afike hapa Kanzulendi kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 6 usiku atazipata. Mnakaribishwa sana.
Na labda tu kwa tumeanza kuongea tu hapo ukiwa umeanza kusalimia, labda kwa haraka tu jina lako na ni mkazi wa wapi hasa, ingawa tumekuta hapa dukani.
Naam, mimi naitwa Alu Sharifu, ni mkazi wa Kariakoo, ni mmoja wa familia ya Kanzulendi.
Mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, tukiwa tuko hapa Kanzu Land na hizi ndio tiketi ambazo nimezikuta hapa zikiwa zinakwenda kwa spidi ya hali ya juu kabisa. Lakini si wauzaji tu, najaribu kuangalia hapa dukani, inawezekana yupo mmoja ama wawili waliofuata tiketi hizi. Mimi ni Sheikh Mungia kutokea hapa Babdeo Miladu Online TV, hatua kwa hatua twende sasa pamoja. Mtazamaji, nikiwa nimemalizana na muuzaji wa tiketi hizi kupitia duka hili la Kanzu Land hapa Magomeni Mapipa, lakini pembeni yangu niko na mmoja wa wateja niliyemkuta dukani hapa akiwa amekuja kununua tiketi. Kwanza awali ya yote, una tiketi nyingi hapa mkononi. Tiketi hizi ngapi?
Tiketi hizi zipo tano.
Na jina lako kwa faida tu ya mtazamaji?
Naitwa Shauki.
Ndio.
Nimekuja kununua tiketi za Nasaha kwa ajili ya kwenda kwenye kuangalia tamasha la Kaswida.
Na tiketi hizi kuna Royal na regular. Wewe unaona umekuja umenunua hapa tiketi tano. Sijajua ni Royal ama regular, na kwa nini umenunua tiketi nyingi?
Nimenunua tiketi nyingi regular kwa sababu nina familia nyingi, kuna mama, dada, watoto, kaka. Kwa hiyo nimekuja kuchukua hizi tiketi kwa ajili hiyo, regular.
Tunaelekea mwaka wa 5 sasa toka kuanzishwa kwa tamasha hili la usiku maalum, usiku wa kaswaida. Umewahi kukosa walau mwaka mmoja?
Nimewahi kukosa na mwaka huu sitaki nikose. Ndio maana nimekuja mapema kuchukua tiketi ndani ya mwezi wa Ramadhani, maana nikisubiri zitakwisha alafu zitakuwa mtihani kuzipata.
Mtazamaji, Ramadhani inaenda mwishoni, lakini tunakaribia kuikaribisha Eidul Fitri, Idi hii kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipi kilisababisha ukakosa tamasha moja?
Ni mambo tu ya kidunia, kutafuta riziki na nini hivyo, ndio maana nimekosa. Ina maana sasa hivi nimejipanga, nimechukua tiketi mapema, ina maana na muda nitaupangilia mapema ili madi nipate kuhudhuria tamasha.
Tamasha hili ni kubwa, wasanii wanakuwa ni wengi wanaotumbuiza kwa usiku maalum huu wa kaswaida. Labda ni msanii gani ambaye anakuvutia zaidi kwamba hupendi kumkosa ukienda kwenye tamasha la Nasaha Crew?
Mariam Abduni.
Kipi ambacho kimesababisha yani kama hutomkuta yeye basi kidogo akili yako itakuwa haiko vizuri?
Nisipomkuta akili yangu itakuwa ipo vizuri kweli, pamoja na Ramadhani Koba, lakini Mariam Abduni ni the best.
Kaswida zinakuwa ni nyingi zinazoimbwa, labda mojawapo ya kaswida ambazo unazipata katika tumbuizo la Nasaha Crew ni unaweza ukatuimbia kidogo ile hata mtazamaji naye mwenyewe kidogo akafarijika kwamba kweli huyu ni mdau mkubwa.
Zipo nyingi, lakini moja tu ambayo ndo naipenda sana ni ya utu.
Ikoje hiyo?
Utu, utu, utu ni utu. Utu si hivyo yani, yeah.
Huyu anazungumzia utu na moja ya kaswida ambazo zinasababisha yeye asiweze kulikosa tamasha hili la Nasaha Crew. Lakini mimi pia nakwambia cha mtu huliwa na mtu, chuma huliwa na kutu, na utu ndio bora kuliko kitu. Hii ni Nasaha Crew kuelekea tamasha kubwa ndani ya Idul Fitri Diamond Jubilee. Tiketi zinapatikana hapa Kanzulendi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.